Familia ya mama aliyejifungua mapacha katika hospitali ya Kayole Level 4 imeazimia kuchukua hatua za kisheria dhidi ya hospitali hiyo. Familia ya Vane Nyaega inashikilia kuwa mmoja kati ya mapacha aliyojifungua Nyaega aliibwa na kwamba hakufariki alipozaliwa kama inavyodai hospitali. Familia hiyo ikisema itafanya uchunguzi wa msimbujini kubaini ukweli wa mambo. Baadhi ya mashirika yanayoshughulikia na kutetea haki za kina mama wajawazito na wanaojifungua yamelaumu hospitali hiyo kwa utepetevu wakati wa kumshughulikia mama huyo. Baraza la madaktari nchini pia KMPDC limesema litaanzisha uchunguzi wa kisa hicho na mienendo ya daktari aliyemsaidia Nyaega kujifungua. Usimamizi wa hospitali hiyo bado haujatoa taarifa kuhusu suala hilo.
Ni kupotea alipotea ama akafichwa, lakini DNA ndio tunangoja tufanye ndio tujue ukweli utapatikana wapi.
We are going to have two types of investigations. Investigation namba moja ni ya DCI. Investigation namba mbili ni ya hawa watu wanaitwa Kenya Medical Practitioners and Dentist Council. Lazima waanze file ya kuchunguza kama kuna daktari alikuwa na makosa, kama huyu mwenye alidunga mgonjwa sindano ya kuenda theater alikuwa na makosa, kama daktari aliyepasua alikuwa na makosa. Lazima wao professionally lazima wachunguze hao madaktari.
We need the DNA, and two, we also need, if the patient is agreeable, we need a consent to allow us to investigate the conduct and what happened. And we cannot do that conclusively unless she gives us consent.